Baada ya mrengo wa Azimio la Umoja kuwateua wanakamati watano watakaokuwa kwenye meza ya mazungumzo, naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi amesifia kuteuliwa kwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kama atakayeongoza mazungumzo kutoka upande wa Azimio.
Ukiangalia wale viongozi wametoka upande wa Azimio ni watu ambao wameendelea sana katika uongozi. Ukianzia na Kalonzo Musyoka. Ni mwanasheria, senior counsel, mtu ambaye amekuwa makamu wa rais, kiongozi ambaye amekuwa a presidential candidate na above all ni mtu anajulikana duniani kwa juhudi zake za kuleta amani.
Hapa akisisitiza kuwa ipo haja ya mirengo yote miwili kupeana uhuru wa uteuzi wa wanakamati.
Isikuwe Kenya Kwanza ndio ina dictate ama inasema ni nani Azimio wataleta, na Azimio wasikuwe na wao, let them not dictate ni nani ataletwa na Kenya Kwanza, lakini pia milengo yote miwili waangalie nchi hii, walete watu ambao wataenda kuongeza thamani katika yale mazungumzo.
Na kutokana na pendekezo la viongozi wa Azimio la kutupiliwa mbali kwa mswada wa fedha uliopitishwa bungeni.
Na sisi kama Azimio sijawahi sikia ni nini tuliwachukulia wale watu wetu tulituma bungeni, hawakuwa pale. We are morally wrong to demand that kind of a demand because hiyo ni kitu imeenda through the right legal process. The only option we have is the court.
Kando na hayo, baada ya Azimio kupendekeza kuwa ipo haja ya kujumuishwa kwa Wakenya wanaotoka maeneo waliopata uungwaji mkono serikalini, naibu gavana kwa upande wake amependekeza kuwa serikali inapaswa kuwajumuisha Wakenya kutoka sehemu zote za humu nchini kwenye nyadhifa za kazi serikalini.
So yale wanasema kuhusishwa, tunasema ya kwamba let all parts of this country feel like they are included in the government. Na hiyo ingewezekanaje? Ingewezekana tukifuata katiba letu na all our relevant laws, tuone ya kwamba any public appointment within the civil service reflect the face of the country. That is the dictate of the constitution.
Usemi huu umejitokeza wakati ambao Azimio ilipendekeza mazungumzo yale kuanzia siku ya Jumatano na wakati ambao Kenya Kwanza bado hawajawateua wanakamati watakaowawakilisha. Zablon Macharia, Undugu TV.